Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
CEO wa record label ya Konde Music Worldwide Harmonize siku ya jana alitangaza kwamba siku ya Ijumaa tarehe 28 mwezi wa 10 2022 ataachia albamu yake ya tatu ambayo inaitwa Made for Us. Albamu hiyo ambayo ina ngoma 14, mikwaju 14 ndani yake. Of course Harmonize ametangaza ataitoa, lakini story nyingine kubwa leo, siku ya leo kupitia Insta story yake Harmonize amesema kwamba hatofanya promo, yani hatofanyia matangazo albamu hiyo ambayo inaitwa Made for Us kama ilivyozoeleka kwa wasanii wengine na vitu kama hivyo. Kupitia Insta story yake Harmonize ameshare ujumbe huu hapa. Ameanza kuandika kwanza press conference, akaweka kwamba hakuna, media tour akaweka hakuna, billboard akaweka hakuna, listening party akaweka hakuna, release party pia akaweka hakuna. Lakini pia akaandika album out on Friday tarehe 28 mwezi wa 10 2022, Made for Us. Alafu pia akaandika I have done everything studio, no need for hype, one post maybe. Yes, I made this for you East Africa and everyone who speaks Swahili in the world. Tarehe 28 October is a party. Harmonize anasema kwamba hatofanya party, hatofanya promo kuitangaza albamu yake hiyo ambayo inatoka tarehe 28 ya siku ya Ijumaa Oktoba hii hapa. Lakini pia amesema kwamba haoni maana, haoni sababu yeye ya kufanya hivyo, maana ameshafanya kila kitu, ameshaandaa album kali studio, so haoni sababu ya yeye kufanya promo, kuipromote kiasi kubwa kiasi hicho kama ilivyozoeleka kwa wasanii wengine. Yeye ataitoa tu na ikiwezekana atashare posti moja katika platform zake zote, yani kwamba nimeachia album, alafu baada ya hapo ata stay quiet, album ijiuze yenyewe. Harmonize of course anajiamini sana kwa sababu amekuwa akitoa hits na ngoma zake nyingi zimekuwa zikitembea, na hii sicho kitu ambacho kimemfanya Harmonize anazidi kujiamini kwa sababu ngoma zake ambazo mara nyingi huwa anazitoa zinakuwaga ni hit na vitu kama hivyo. So nahisi hiyo ndo sababu kubwa ambayo imemfanya ajiamini na kutangaza kwamba ataachia album bila kuifanyia promo, kuifanyia media tour au everything ambacho kinafanyika msanii akiachia kazi yake mpya. Sasa kwenye album ya Made for Us kuna ngoma 14 na ngoma hizo ni kama ngoma ya kwanza inaitwa Mwenyewe, ya pili inaitwa My Way, ya tatu ni Leave Me Alone ambayo amemshirikisha Abigail Chams, ngoma ya nne ni Wote, ya tano ni Taubeba, ya sita ni Utanikumbuka, ya saba I Miss You, ya nane ni Dai, ya tisa The Way You Are akiwa na Bruce Melodie na Naki, lakini pia ya 10 ni Miss Bantu ambayo amemshirikisha Spice, lakini pia ya 11 ni Best Friend, ya 12 ni Deka ambayo amewashirikisha Mabantu, ya 13 ni Too Much ambayo amemshirikisha Tozi Ganzi, lakini pia ya 14 ni Ameloa. Of course, producers ambao wamehusika kwenye album hii hapa ni B-Boy Beat, DJ Tariko, Daxo Charlie, Paul Maker, Sign Beats pamoja na Gachi B. Of course albamu hiyo itatoka tarehe 28 Oktoba 2022 siku ya Ijumaa, tarehe sawa ambayo star wa muziki kutoka record label ya WCB Wasafi Mbosso Khan naye pia ana jambo lake tarehe hiyo hiyo. So ni siku fulani hivi kubwa ya kiburudani ambayo tunaisubiria kwa hamu. Mimi naitwa Lanka Ting, una maoni gani kwenye hila hapa? Harmonize anaenda kuachia album lakini hatoifanyia promo wala hatoifanyia kitu chochote kile ambacho kinafanyika baada ya msanii kuachia project yake mpya. Una maoni gani kwenye hila hapa? Shuka kwenye comment hapo chini. Hii ni Rick Media, bye bye.